Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Nataka nikuambie kwamba ukiona una haya mambo 12, jua basi utapata nguvu za Mungu, utapakwa mafuta, utabarikiwa sana, lakini pia utapata kibali cha hali ya juu na hata nguvu ya kuponya, nguvu ya kuokoa, nguvu ya kumwona Mungu, nguvu ya kumwona Roho Mtakatifu itaanza kutembea moja kwa moja kwenye maisha yako. Sasa nataka nikufundishe kabla ya kuangalia hivyo vitu 12 ambavyo ukivimiliki vitakusaidia. Tusome hili neno. Kusoma Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 12, nami nasoma kwa jina Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu, uvumba na manemane. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasirudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Unaona hapa kuna kitu kama hichi, wakamfata mtoto amezaliwa hajui chochote, wakamfungulia hazina, wakamtolea uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Lakini pia wakaonywa na Mungu wasirudi njia ya kwenda kwa adui ili kumpasha habari. Lakini pia nyota yake ikawaongoza. Kwa hiyo nataka nikuambie vitu ambavyo ukiona uko navyo, jua nyota yako iko juu sana, utafanikiwa kuliko kawaida, lakini utafika mbali kwa jina la Yesu Kristo. Kitu cha kwanza, ili uweze kupakwa mafuta, ili uweze kuwekewa wakfu na Mungu. Ukisoma kitabu cha Samuel sura ya 16 kuanzia mstari wa kwanza, inaonyesha jinsi Sauli alivyokuja kukataliwa na Daudi kuja kumiminiwa mafuta ili atawazwe kuja kuwa mfalme. Sasa ukiwa na nguvu za Mungu, ukiwa na upako wa Mungu, unashangaa unapakwa mafuta na Mungu mwenyewe. Anakupa nguvu na Mungu mwenyewe kupitia Roho Mtakatifu au kupitia mtumishi wa Mungu au kupitia ile nguvu ya Mungu kukuchagua wewe, na aliwachagua toka tumboni. Kwa hiyo Mungu mwenyewe anakuchagua, anakupa kibali, anakupa ile kiu ya kumtafuta yeye, anakupa kiu ile ya kumtafuta, kumnyenyekea, kumuomba, na kumhudumia, ile kiu ya kuwasaidia watoto yatima na wajane, ile kiu ya kutoa sadaka na dhabihu, ile kiu ya kupeleka Injili. Hiyo kiu ile inatokana na uwezo wa Mungu kukupaka mafuta mwenyewe. Lakini kitu cha pili huja kwa wanyenyekevu. Lazima ujichunguze. Kama si mnyenyekevu, basi kupokea upako wa Mungu, nguvu ya Mungu inayofanya kazi ni ngumu sana, sababu maandiko yameweka wazi kwamba kiburi hutangulia maanguko, bali unyenyekevu, utukufu hutangulia unyenyekevu. Ukishakuwa mnyenyekevu hutangulia kuinuliwa. Kwa hiyo Mungu pia akasema, nawachukia wenye kiburi na wapenda wanyenyekevu. Lakini kitu cha tatu, hawazuiliki, hauzuiliki. Ukiona hauzuiliki, ina maana kwa kila kitu unachokifanya, hata watu wakukatishe tamaa vipi, kama ni ishu ya kimungu, hauwezi ukakata tamaa. Una mipango ya kufanya jambo fulani, hauwezi ukakata tamaa, hata vije vikwazo vipi. Ukiona una ile roho ya kukata tamaa na kuacha na kusalenda na kuacha kufanya, na ni kitu cha maana, jua hapo wewe hauna nguvu ile ya Mungu, bado hujapakwa mafuta, bado umeanzisha huduma siku mbili tatu unaanguka. Umeanzisha kitu hata akijaleta matokeo umekata tamaa kabisa, umekiacha. Jua unahitaji nguvu za Mungu zikupake mafuta ili Mungu azidi kuinua. Lakini kitu cha nne, upako utakufanya uonekane, utakufanya ushaini. Ndio maana Daudi kwa sababu ya upako wa Mungu aliweza kufahamika na watu wengi wakaanza kumwonea wivu wakina Sauli ndugu zake, lakini ni kwa sababu ya upako wa Mungu. Chukulia mfano Yusufu. Yusufu kwa sababu ya upako ulimfanya aonekane. Yupo gerezani, lakini yeye anakuja kuonekana. Yupo na ndugu zake, lakini yeye akaanza kuonekana kama ndo ana neema na ya Mungu. Chukulia mfano Abili.
Kwa sababu ya nguvu za Mungu na upako na kibali cha Mungu akaonekana yeye ndo bora kuliko kwa watu wakamwonea. Chukulia mfano Daniel, chukulia mfano watu ambao wamefanya mambo makubwa. Lakini kitu cha tano huja kwa wenye moyo safi. Ukisoma kitabu kitakatifu cha Yohana, cha Luka, cha Mathayo, kinaonyesha wazi kwamba heri wenye moyo safi, maana watamwona Bwana. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 5 kushuka chini hivi, anakuonesha wazi wazi. Lakini pia 6, hukuwekea uficho dhidi ya maadui. Ndio maana ukisoma hapa kwamba wakisha kuonywa, Mathayo sura ya 2 mstari wa 12, ambao alisema kwamba nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Lakini 7, huleta utofauti. Unakuwa ni mtu wa tofauti, unakuwa si mtu wa kawaida. Ukifuatilia Daudi na Sauli, Daudi akawa mtu wa tofauti, Yusufu akamwona ni mtu wa tofauti, Daniel wakamwona ni watu wa tofauti. Kwa hiyo utofauti ule ni kulingana na upako uliopewa na Mungu. Lakini 8, huja kwa wale waliokuwa hawadhaniwi. Ndio maana maandiko yameweka wazi kwamba Mungu humuinua mnyonge. Mungu humuinua yule mtu ambaye alikuwa amedharaulika na kumpaka mafuta na kumpa kibali cha hali ya juu. Nataka nikupe uhakika, mtu wa Mungu, ukipambana kujionesha, kujisifia, kujiona wewe labda ndo bora, unastahili neema ya Mungu, utaikosa. Lakini yule ambaye yuko humble, asiye wa kawaida tu, ambaye yani ulikuwa humdhani, yule yule ndo unashangaa ndo anapata ukuu. Lakini 9, huja kwa watumishi. Ukiwa ni mtumishi wa Mungu, unamtumikia Mungu, you are a servant of God, unajitoa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, unajitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mungu anakutia mafuta na anakupa nguvu. Chukulia mfano wa kina Petro. Lakini pia anakupa nafasi. Daudi alipewa nafasi ya urahisi kutoka kwenye kuchunga ng'ombe. Chukulia mfano Yusufu, kutoka huko vijijini anaenda kukaa ikulu. Chukulia Danieli, kutoka kwenye utumwa anakuja kuingia ikulu, tena kama waziri mkuu, kama mtu mkuu, kama liwali mkuu. Kwa hichi ni kitu cha tofauti kabisa. Lakini 11, huvuta watu muhimu kwenye maisha yako. Unashangaa unaanza kuvutia watu muhimu. Ndio maana wakina Yusufu wanavutia watu muhimu, wakina Daudi wanavutia watu muhimu, wakina Daniel wanavutia watu muhimu. Na wewe leo anza kutengeneza ukaribu na Mungu, uanze kuvutia watu muhimu kwenye maisha yako. Lakini cha 12, huwaweka watu huru. Kuwaweka watu huru. Ukisoma kitabu, nataka nisome kitabu cha Isaya sura ya 61. Sura ya 61 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza na wa pili, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Yesu mwenyewe akiwa anasema, akasema, Roho ya Mungu, Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Unaona hicho kitu. Kwa hiyo ukishapakwa mafuta unakuwa na nguvu ile ya kuwafungua watu kutoka kwenye vifungo mbalimbali, kuwasaidia watu kumjua Mungu, kuwasaidia watu kuondokana na tabia zisizofaa, lakini pia kuzidi kumtukuza Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Naitwa Apostle Johannes John. Ningependa zingatia haya, chunguza kwenye maisha yako kama yapo, kama hayapo basi anza kuyatafuta, anza kuwa mnyenyekevu. Anza kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Anza kutafuta kuonekana mtu naye mwenye kiu na Mungu. Hayo mambo yatakutengenezea uhitaji wa Roho Mtakatifu kuja kwenye maisha yako na kuanza kukubadilisha na kuanza kuwa mtu mkuu hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.